Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo na zawadi anazoenda kutupatia. Yeye mwenyewe katika Yeremia 3 mstari wa 15 alizungumza, nitawapatia ninyi wachungaji wale wanaopendeza moyo wangu. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Mhubiri. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Neno la Bwana.
Yeye yule anayefuata mashauri ya nchi, awe mwajibikaji, ajuaye kuwa utume ni kuhudumu, si kuhudumiwa. Mtumishi mwaminifu
Atastawi kama mtende wa Lebanoni. Mtumishi mwaminifu,
Mtumishi mwaminifu
atastawi kama mtende wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi, atakuwa kama mwerezi, kama mwerezi, mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Ni yeye yule anayejitoa kuwatumikia watu, asijali faida, anayejituma katika kuyatakatifuza malimwengu.
Mtumishi mwaminifu,
Mtumishi mwaminifu
atastawi kama mtende wa Lebanoni. Mtumishi mwaminifu,
Mtumishi mwaminifu
atastawi kama mtende wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi,
atakuwa kama mwerezi,
atakuwa kama mwerezi, kama mwerezi, mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi,
atakuwa kama mwerezi,
atakuwa kama mwerezi, kama mwerezi, mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
Yeye yule awezaye kuzitawala tamaa zake, isije mtawala, yeye kiongozi akubalike na Bwana
Mtumishi mwaminifu,
Mtumishi mwaminifu
atastawi kama mtende wa Lebanoni. Mtumishi mwaminifu,
Mtumishi mwaminifu
atastawi kama mtende wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi, atakuwa kama mwerezi, kama mwerezi, mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Atakuwa kama mwerezi, atakuwa kama mwerezi, kama mwerezi, mwerezi wa Lebanoni.
Somo la waraka kwa Waebrania. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusio Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yuko katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Neno la Bwana.
Bwana amenituma kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Yesu alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye. Akawauliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohane Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Neno la Bwana.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Dennis Ngozela.
Nipo.
Watamkabidhi rasmi kwa kanisa na kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa niaba ya kanisa.
Baba Askofu, sisi wazazi wa Denis Igonzela tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Basi watapita kwa ajili ya kushikana mkono na Mhashamu Baba Askofu. Wazazi wakiwa wanarudi, nitamwalika sasa Padre Francis Mtema, mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu la Mwanza, kwa ajili ya kumwombea huyu mpendwa wetu kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu ili apewe daraja ya upadre.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadri.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua huyu ndugu yetu apewe daraja ya upadre.
Tuitikie tumshukuru Mungu.
Wapendwa ndugu zangu, huyu mwana wetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu anaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Katika wimbo wa katikati, Zaburi inatueleza juu ya mtumishi mwema, mtumishi mwaminifu, kwamba mtumishi mwaminifu atastawi na atastawi kama mtende katika jangwa, sehemu ambapo mimea mingi haistawi, hakuna ukijani. Zaburi anafananisha na Lebanoni. Lebanoni ni mahali ambapo sehemu fulani ni ya hali ya Mediterania, lakini vile vile ujangwa ambao unatoka katika sehemu za Saudi na sehemu nyingine mimea ni haba. Lakini sasa anasema mtumishi mwaminifu hata katika mazingira magumu ya namna hiyo atastawi. Kuwatumikia watu, ni mtu asiyejali faida, ni mtu anayejituma katika kuyafanya malimwengu kuwa matakatifu.
Hayo yote tunategemea tuyapate kutoka kwa mwenzetu huyu ambaye ameamua kujitoa kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu na kanisa lake ili ahudumu, ili awe mchungaji. Kweli katika kanisa, taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini Kristo Bwana wetu ambaye ndiye kuhani mkuu aliteua baadhi ya watu waliokuwa wanamfuata ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Na hatimaye wanawekwa mapadri wawe washiriki wa ulika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani, hao nao huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na kijana wetu huyu baada ya kuwa amefikiriwa sana, sasa leo atawekwa katika daraja ya upadre ili naye aweze kuwa mhudumu wa Kristo mwalimu, Kristo kuhani na mchungaji. Atabaki mwaminifu, atastawi kama mtende, tena mtende wa Lebanoni. Atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, aweze pia kulichunga taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu na hasa sadaka ya Bwana. Usifundishe kwa matamanio yako, fundisha yale ambayo Kristo mwenyewe amekutaka ufundishe. Fundisha kwa jina la Kristo. Tumesema fundisha kwa jina la Kristo, na hivyo kwa kile utakachokifundisha na kwa mifano utakayokuwa nayo kama mchungaji kabisa, utakuwa umeijenga nyumba ya Mungu, utakuwa umeijenga kanisa. Kile utakachokifundisha kiendane na kile ambacho utakuwa unakiishi na kukitenda. Lakini kama utafundisha hiki na kuishi kile, basi utabaki unasema tu, fuateni ninachowafundisha, msifuate kile mnachokiona kutoka kwangu. Lugha ya kujitetea ni namna ya kujitetea na kuzibaziba, kufunika funika madhambi yako. Ni kweli tuko wanadamu tunahangaika, lakini bado sisi wachungaji tunaalikwa, tunahimizwa kile tunachokifundisha. Mtu unapofundisha neno la Mungu, ndugu zangu, fanana nalo. Unamtamka Mwenyezi Mungu, fanana na kile unachokitamka. Usifundishe watu kwenda mbinguni halafu kesho ukaua. Usisimame pale kufundisha neno la Mwenyezi Mungu halafu unafundisha chuki, unafundisha ugomvi. Na hicho Bwana wetu Yesu Kristo alitukataza, rudisha upanga wako alani, kwa sababu yeye hakuja kwa ajili ya vita, hakuja kuleta ufalme wa mbinguni kwa njia ya upanga. Yeye amekuja kuleta amani duniani kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu hata katika somo la Injili anapowauliza wanafunzi wake, anapowauliza hivi makutano wanasema kuwa mimi ni nani?
Anataka kuona kama wamemuelewa yeye ni nani hasa. Yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuleta amani na wokovu hapa ulimwenguni. Hakuja kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake kwa njia ya vita, kwa sababu wengine ili mfuatwe, wengine ili muwe na kundi, mnatumia kila aina ya nguvu ili muweze kupata uhalali mbele ya watu. Yesu hakuwa hivyo, na ndiyo sababu wanaposema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anawaambia nitaenda kuteswa. Nabii na mchungaji halisi ni yule hatimaye anaweza kwenda kuteseka, lakini anateseka kwa ajili ya taifa lake Mwenyezi Mungu. Anaenda kuteseka kwa ajili ya faida ya wengine. Na hivyo maisha yetu wachungaji, maisha yako wewe shemasi ambaye unaenda kuwa mchungaji katika kanisa, ni maisha ya kujitoa, ni sadaka. Teseka kwa ajili ya wale unaowatumikia. Lakini kama kila wakati utakuwa umechoka tu, ni kweli choka, huwa tunachoka. Tunachoka, lakini huku tunaenda, ni wajibu wetu. Lakini kila wakati wanakukuta umechoka tu, umechoka tu, labda kama sasa afya imekuwa mbovu. Lakini unaweza ukawa ni uchovu kwa sababu ya uvivu, uzembe. Tumikia watu. Fanya pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma ya sadaka yako ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo, ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo shemasi, elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Hapo unaalikwa kwamba pamoja na ubinadamu wako na mahangaiko yako, kwamba wewe ni sehemu ya jamii, ni sehemu ya wanadamu, wanadamu ambao ni dhaifu, lakini unaitwa kuvitiisha viungo vyako na kukomesha vilema vyote. Na hicho ndipo watu wanategemea hicho, kwamba mtu wa Mungu huyu, mtumishi wa Mwenyezi Mungu huyu. Sasa mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa walevi yupo, kwa wazinzi yupo, kwa wote hao wa ovyo ovyo yupo. Unaitwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya. Hakikisha unalikuza taifa la Mwenyezi Mungu, unaikuza hii familia unayoenda kupewa. Ndio sababu utahakikisha watu wanabatizwa, watu wanapokea sakramenti. Kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Una kazi ya kufariji. Mdomo wa kuhani ni mdomo wa matakatifu, sio wa kulaani laani tu. Nimekulaani. Ni mdomo unaopaswa kuleta faraja. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku, utamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbuka, ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa Kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe bali ya Kristo. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Basi mteule wetu atasimama mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naye Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamhoji juu ya nia yake ya kutaka kufanyika kuwa padre.
Mwana mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kuwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Mteule atapiga magoti mbele ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naye mteule ataahidi utii.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize.
Tunaalikwa sasa tusali pamoja na taifa la Mungu, washindi watakatifu kwa mbinguni, kuimba litania ya watakatifu. Taalikwa tutasimama na mteule wetu atajilaza kifudifudi, kisha mara baada ya maneno ya utangulizi kutoka kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, wanakwaya watatuongoza kwa kuimba litania ya watakatifu. Sote sasa tusimame.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi amjalie wingi wa mapaji ya mbinguni huyu mtumishi wake aliyemteua kwa kazi ya upadre.
Utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, Mtakatifu Mikaeli, watakatifu malaika wa Mungu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu, Watakatifu Petro na Paulo, Mtakatifu Andrea, Mtakatifu Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Inyasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Anyesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Inyasi wa Loyola, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rasoamanarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, watakatifu wote wa Mungu, uturehemie katika uovu wowote, katika dhambi yoyote, katika mauti ya milele, kwa kujifanya mwanadamu, kwa kufa na kufufuka kwako, kwa kumpeleka Roho Mtakatifu, sisi wakosefu. Upende kulisimamia na kulilinda kanisa lako takatifu. Upende kumlinda Baba Mtakatifu na wote wenye daraja katika utumishi wa kanisa lako. Na mteule huyu upende kumbariki. Na mteule huyu upende kumbariki na kumtakasa. Na mteule huyu upende kumbariki, kumtakasa na kumweka wakfu kwa kazi yako takatifu. Upende kuwajalia mataifa yote amani na mapatano ya kweli. Upende kuwafariji kwa huruma yako wanaosumbuka na kuteseka. Upende kututhibitisha sisi na kutudumisha katika Mtumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikie. Kristo utusikilize. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu, sikiliza kwa wema sala zetu, ili ummiminie huyu mtumishi wako baraka ya Roho Mtakatifu na nguvu ya neema ya kikuhani. Sisi tunamtoa kwako, e Baba mwenye huruma, ili umweke wakfu, naye akipokee kipaji hiki unachomjalia kwa ukarimu usiokoma. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mteule atapiga magoti, wengine sisi tukaeti. Mhashamu Baba Askofu Mkuu atamwekea mikono, na mapadre wote ambao tuko katika adhimisho la misa hii takatifu tutafanya hivyo kwa kumwekea mikono. Wengine tuwe katika hali ya utulivu, ukimya kwa ajili ya tendo hili.
Baba Askofu Mkuu atasali sala ya kumweka wakfu.
Uwe nasi e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, wewe uliye asili ya hadhi ya mwanadamu na mgawaji wa neema zote. Kwako wewe ulimwengu wote wanufaika, kwako wewe vitu vyote vinaimarika. Wewe ambaye kwa ajili ya kuliunda taifa la kikuhani wawapanga wahudumu wa Kristo mwanao kwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika ngazi mbalimbali ndani yake. Ndivyo katika Agano la Kale kazi zilivyoanza na kukua kwa namna ya ajabu. Na ulipowaweka Musa na Haruni kutawala na kutakatifuza watu wako, uliwachagua watu katika ngazi na hadhi mbalimbali chini yao kwa ajili ya jamii na utendaji wao. Ndivyo pia kule jangwani ulivyoeneza roho ya Musa kwa njia ya watu 70 wenye busara, wakawa wasaidizi wake miongoni mwa watu, hata akaweza kutawala kwa urahisi zaidi kundi lako. Ndivyo ulivyowajalia wana wa Haruni ukamilifu wa ukuhani wa baba yao, ili waweko wa kutosha kutoa sadaka za hemani ambazo zilikuwa mfano wa mambo yatakayokuja, kukidhi hadhi inayolingana kwa mujibu wa sheria za kikuhani. Na hatimaye katika utimilifu wa nyakati, Baba mwema, ulimtuma mwanao duniani, yaani Yesu aliye mtume na kuhani wa imani yetu. Yeye alijitoa kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu, sadaka safi isiyo na doa, na akawafanya mitume wake uliowatakasa katika kweli washiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea waandamizi wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunakuomba e Bwana, katika unyonge wetu utujalie msaidizi huyu wetu ambaye tunamuhitaji katika utendaji wetu wa ukuhani wa kitume. E Baba Mwenyezi, tunakuomba umpe huyu mtumishi wako hadhi ya upadre, utie upya moyoni mwake roho wa utakatifu, asimamie kazi ya daraja la pili ambayo amepokea kutoka kwako, e Mungu, na kwa maisha yake awe mfano wa maadili. Awe msaidizi wetu mwema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yake, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Awe daima na ushirika nasi, e Bwana, kwa kusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwake na pia kwa dunia nzima. Na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Kwa tendo hilo la kumwekea mikono na kwa sala hiyo ya kumweka wakfu, sasa tunaye padre mpya katika Jimbo Kuu la Mwanza. Makofi na vigelegele kwa Mwenyezi Mungu.
Atapakwa mafuta ya krisma.
Bwana Yesu Kristo ambaye alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Kisha baada ya kupakwa mafuta ya krisma, padre mpya atakabidhiwa.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baada ya kukabidhiwa dhabihu, padre mpya atatakiana amani na Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Kisha kutakiana amani na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tutatakiana amani na mapadre ambao tumesali pamoja katika adhimisho hili, kisha mashemasi, na baada ya mashemasi padre mpya atatutakia amani sote. Anatakiana amani na Padre Renatus Ruramira, paroko wa parokia ya Bwindi. Padre Francis Mtema, mkurugenzi wa mito Jimbo Kuu la Mwanza. Padre Sendama, parokia Nyabulogoya. Padre Kumbago, chuo cha Karwande. Padre Ngasa Ibrahimu, Lector Seminari. Padre Boniface Mshokela Mwabagole. Padre Peter Chacha, Chancellor Jimbo Kuu la Mwanza. Padre Victor Nyakatu. Padre Ibrahim Ngasa, Father Ramon. Padre Prabu, paroko parokia ya Nguru. Padre Warden Masanja Mwanamonika, parokia Ngumarwa. Padre Kazimire Misase. Padre Abeli Nyamongolo. Takiana amani Padre Pamphilius Fundi Madata Kiloleli. Padre Mapera Moses, Chuo Kikuu Bugando. Takiana amani na Padre Machogu, mtoto wa hapa hapa. Padre Akrei yuko masomoni. Takiana amani na Padre Bernardini Mtula Bulale. Padre Samsoni Maria. Padre Onyango masomoni. Padre John Nkwabi Kiseke. Padre Fabian Muhoja, mtoto wa hapa hapa. Padre Davis, paroko msaidizi hapa. Padre Baruya naye mtoto wa hapa hapa. Padre Kiroma Misungwi. Takiana amani na Padre Faustin. Takiana amani na Padre Shingerwa Magu. Padre Doto Timtimo Kawekamo. Takiana amani Padre Semwei. Takiana amani na Padre Emmanuel Kishepo Nyamwilolelwa, waishaka naye padre mpya kwa muda. Padre Alex Kitwala Pasiansi. Takiana amani na Padre Luis Busweru.
Takiana amani na Padre Katembo, Parokia Mwananchi. Takiana amani na Padre Mselemu. Takiana amani na Padre George Nima Nzungu Nyamongolo. Padre Abeli Nyarugito Ibindo. Padre Rwambano Buhongwa. Takiana amani na Padre Lutajumbukirwa. Mapadre wa mwaka huu kabisa, wapya wapya hawa ndio wanamalizia malizia hao. Takiana amani na Padre Tizole Keza, mapadre wapya kabisa hawa. Padre John Tindi, wote ni mapadre wapya wa mwaka huu hao. Padre Emmanuel Shija, Padre Felix Ntwale, Padre Emmanuel Mwizarubi, Padre Fabian Manoga, Padre Rafael Kapi na Padre Roki. Takiana amani na Padre Enoki Mtegeki. Malizia na mimi Padre Canisius. Anatutakia amani, tupokee amani padre mpya kabisa. Basi ataenda sehemu ambayo ameandaliwa. Baada ya maadhimisho hayo, sasa tusimame tukiri imani.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote. Mungu mwanga, Mungu aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Kwa mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Tuketi. Ni wakati wa sadaka.
Ya muda na karamu, maana yote ni mali yako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Mungu uliyetaka mapadi wako atumikie altare takatifu na watu wako, wewe uliye mwema kwa ajili ya sadaka hii, wajalie watumishi wako hawa wakupendeze katika huduma yao, nayo ilete matunda ya dumuyo siku zote katika kanisa lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Ulimweka mwanao wa pekee aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kuwa kuhani mkuu wa Agano Jipya na la milele. Ukapenda kwa mpango wa ajabu ukuhani wake pekee udumu katika kanisa. Maana yeye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme, na kwa wema wa kindugu amewateua pia watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lake waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi wa wanadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako. Walitangulie taifa lako takatifu katika mapendo, walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako na kwa wokovu wa ndugu zao, wajitahidi kufanana na sura ya Kristo mwenyewe na wadumu katika kushuhudia imani na upendo wako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande, pamoja na maaskofu wote, na mimi mtumishi wako uliyependa kunipa leo daraja ya upadre, na wakleli wote na watu wote unaofanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kinachoiburudisha roho yangu. Yesu karibu moyoni mwangu, ukae nami daima.
Ombe. E Bwana, dhabihu hii ya kimungu tuliyokutolea na kuipokea iwahuishe watumishi wako, ili wakishaunganika nawe kwa mapendo ya milele wastahilishwe kuutumikia ipasavyo utukufu wako.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Upadrisho Ngudu, tuwajibike na tushirikiane pamoja katika Kristo.
Ikiwa tunaelekea mwishoni kabisa, nitaomba sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu atakabidhi hati, cheti maalum cha kuonesha kwamba huyu ndugu yetu Padre Dennis Igonzela leo amepewa daraja ya upadre.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, basi nitamkabidhi padri wetu Dennis Igonzela Ndokeji cheti hiki kuonyesha kwamba siku ya leo mahali hapa ulifanyika upadirisho na yeye mwenyewe ndiye alikuwa mhusika aliyefanyika kuwa padri. Cheti hiki kama kawaida wewe mwenyewe utatunza, lakini pia nakala nyingine itapelekwa kule ulikosomea, nyingine katika chumba cha kumbukumbu na nyaraka cha jimbo, na nyingine itapelekwa Roma. Basi padri, nakuomba upokee cheti hiki na uwaonyeshe waumini.
Tapita kwa mbele hapa kuwaonyesha. Tumshangilie.
Pia nitakukabidhi barua hii ikionyesha majukumu ambayo utakuwa unayafanya kama padre, na utafanyia katika parokia ya Igombe. Pia atakuwa katika ofisi ya askofu pale jimboni, kuna kazi nyingi atakuwa anazifanya.
Awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yako na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Somo wangu, na ya Mtakatifu Renatusi Somo wako, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ikushukie na kukaa nawe milele na milele.
Asante Padre kwa baraka hiyo kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Kundi linalofuata, waheshimiwa mapadre.
Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria mtakatifu mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zenu, na ya Mtakatifu Somo wangu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.
Bwana awe nanyi. Kwa kuinyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Somo wangu na ya watakatifu somo zenu na ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi milele na milele.
Tuketi. Tunashukuru padre mpya kwa baraka katika makundi hayo. Tutamwalika sasa Padre Peter Chacha, Chancellor Jimbo Kuu la Mwanza, atakuja kufanya mambo mawili. La kwanza atawasilisha baraka kutoka kwa Baba Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tasoma baraka za Baba Mtakatifu zilizotumwa na tutaziwasilisha kwa padri mpya aliyepadrishwa leo, lakini pia na wenzie ambao walikuwa hawajazipokea bado. His Holiness Francis cordially imparts the requested apostolic blessing to Dennis Igonzela Ndokeji on the occasion of his ordination to the sacred priesthood, and through the intercession of the Blessed Virgin Mary, invokes an abundance of divine graces. Imetolewa leo September 27th, 2024, Ngudu Parish, Mwanza. Kwa Kiswahili, Baba Mtakatifu Francis kwa upendo anatoa baraka za kitume kwa Dennis Igonzela Ndokeji katika siku ya kuwekwa kwake katika daraja takatifu ya kipadre. Kwa maombezi ya Bikira Maria anamwombea wingi wa baraka za Mungu. Imetolewa Septemba 27, 2024 katika parokia Ngudu, Mwanza. Basi nimkaribishe Padre Dennis Igonzela Ndokeji. Niwaombe pia Padre Roki Konstantini Manyasi, Padre Felix Ntware Kuzenza, Padre Rafael Daudi Kapi OFM Kap, Padre Emmanuel Mwizarubi, Padre John Tindi Bungwecha. Ni John Tindi Bungwecha. Basi niwaombe sasa mapadri wapya watuonyeshe baraka hizo za Baba Mtakatifu, na sisi tuwashangilie na kuwapongeza. Asanteni sana mapadri, tunawatakia baraka na neema za Mungu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu Kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.